Japokuwa umekuwa mzito sana siku hizi kupokea simu zangu, lakini ninachoshukuru tumeweza kuonana kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo leo ninachokiomba hapa tumalize kila kitu kwenye hiki kikao. Tena ikibidi tujipongeze kabisa, kwa sababu kazi yetu kwa 90% imeshafanikiwa. Yaani hapa ninavyokuambia, nimeshapajua nyumbani kwa yule dada. Nimeshajua mtaa anaoishi. Yaani kiufupi nimejua kila kitu kuhusu yeye. Kwa sababu nimejua mpaka baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ananificha. Mfano kuacha kazi kwenye saluni yangu, kumbe kashaacha hajaniambia, na ana mpango wa kufunguliwa saluni nyingine. Sina uhakika ni wapi anafungua, lakini najua Manyanya anamfungulia saluni nyingine. Tena bonge la saluni. Yaani kiufupi taarifa zote muhimu ninazo ambazo zinaweza kutusaidia kumwangamiza. Kwa hiyo sasa hapo kazi ni kwetu, maana sijajua tunaanzia wapi.
Sikia ngombe kasi. Mimi nimekaa nimefikiria, sioni sababu ya kuendelea kumsumbua binti. Mimi naona tuishie hapo. Wewe muache aendelee na maisha yake. Naomba tusizungumzie tena kuhusu hili swala lake. Yaani nilifunge hapa. Tuachane naye kwa sababu sioni faida yoyote. Mwisho wa siku tutakuwa tunapoteza nguvu, tunapoteza muda, hakuna faida yoyote. This is for nothing. Wewe muache aendelee na maisha yake. Basi. Kama ni jambo lilishatokea, hatuwezi kubadilisha chochote. Hakuna kipi ambacho nitasikia ambacho sikijui. Manyanya na mwanamke najua, yeye ni mjamzito najua. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kumfuatilia kwa chochote. Tuishie hapo.
Hivi Vai, unajisikia unachokizungumza? Yaani inawezaje kuwa rahisi kiasi hiki? Yaani pamoja na matatizo uliyoyapitia kwa ajili ya huyu binti, leo eti unasema kirahisi rahisi tu kwamba tumwache tuachane naye. Kumbuka amekusababishia matatizo makubwa. Amesababisha ndoa yako ikaingia matatizoni. Ni yule binti. Yaani laiti ungemwona anavyotamba. Yule dada ni anajivunia kuwa na mume wako. Leo unakuja tu unasema eti tuachane naye kirahisi rahisi tu. Dada, au ameshaanza kukuloga? Kwa sababu yule mtoto namjua vizuri mno, ni mshirikina. Kwa dada, nilikuwa nakuomba, pambania ndoa yako. Yule ni mume wako, sio danga wala hawala. Na kama hujui nia ya yule mtoto ni kumkamata mmeo na kumfanya mume wake kabisa kusahau wewe kwenye maisha yake. Sasa wewe hapo jifanye msamaria mwema, mwisho wa siku na kuona kabisa unakosa ndoa na mume unamkosa.
Sikia ngombe kasi. Mpaka nimekwambia nimefikiria na najua nini nafanya. Mimi sioni sababu ya kuendelea kumsumbua huyo binti. Sioni sababu ya kumtendea ubaya wowote. Sioni. By the way, Manyanya usikute ndo alimtongoza. Hata angekuwa mwanamke yoyote yule, angetongozwa angekubali. Sasa mimi nitakuwa mwanamke wa design gani ambaye anapigana na kila mwanamke ambaye atatembea na mwanaume wangu? Eh? Mfano mfupi, leo Mati anatembea na Manyanya. Kesho wameachana, ameenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo nipigane tena na huyo mwanamke mwingine. Nimuue, maybe nifanye visasi vya hapana, siwezi. Yaani kiuhalisia nitakuwa natengeneza cycle ya kipumbavu. Nimekusikia katembea na huyu, naenda nagombana naye. Kesho katembea na mwanamke mwingine, naenda nagombana naye. Na ni kwa tamaa zake. Mimi nilichoamua, acha ni deal na ndoa yangu. Acha nipambane naye mwenyewe. Acha nipigane mwenyewe. Sioni sababu ya kuendeleza hizi drama, sijui tumfanyie hivi. Hapana. Kake, kama utakuwa na tatizo lingine utanitafuta. Ukiwa na shida zako binafsi nitafute. Lakini usinitafute kwa sababu ya Mati. Hapana, naomba tuishie.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana, lakini mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja tu. Unajua nini Davai? Yaani wewe sasa hivi ni kama dada yangu. Yaani nakuchukulia kama ndugu yangu wa damu. Na kiuhalisia mimi siwezi kuona dada yangu anateseka, anapitia matatizo kwenye ndoa yake, wakati mtu anayesababisha hayo matatizo mimi namjua. Siwezi nikanyamaza. Kwa hiyo wewe Mati niachie mimi. Kuhusu Mati, mimi nitadili naye. Mimi nitadili na Mati vizuri kabisa. Pamoja na wewe umesema kwamba sijui tuachane naye, umeshamsamehe.
Ila mimi yule binti namjua. Na ninajua ni nini amekipanga juu yako, nini anataka kufanya juu yako ambacho wewe haukijui. Kwa hiyo nitafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukisikia utasema kweli kazi umefanya. Na kuhusu hilo mimi sihitaji malipo ya aina yoyote ile, na wala sihitaji msaada wako. Lakini nakuahidi Vai, nitafanya kitu ambacho wewe mwenyewe utafurahia. Mkono wa heri.
Alafu Mima, hiyo tabia yako ya kunifuatilia patakushinda humu ndani. Mima, utarudi kule ambako nimekutoa. Nitakurudisha kule ambako pamekushinda mwanzo.
Mama snap snap. Ngoja basi mimi nikakojoe hapo.
Haya sawa. Uwe makini maana huko kuna nani miti mingi sana, unaona? Weekend kuna nini? Mama.
Umeumia?
Hapana, nimeteguka tu kidogo lakini niko sawa.
Pole.
Imekuwaje? Eh?
Aisee. Yaani mkojo wote umepotea. Unadhani nilikuwa nimebanwa mkojo? Yaani mkojo wote umepotea. Aisee, nimekoma. Pole. Hivi dada, una simu yangu?
Eh?
Una simu yangu?
Mimi tena na simu yako.
Jamani.
Sina. Mimi simu yangu tu.
Eti sioni sasa, pole. Sioni.
Hebu kumbuka vizuri bwana, mara mwisho ulitumia.
Jamani. Ujue kweli sioni simu yangu.
Kaka. Shikamoo kaka.
Ah, vipi?
Safi tu. Samahani, nilikuwa nasema kuwa hii hela sasa hivi haitoshi. Si unajua sasa hivi ratiba imeongezeka.
Kwani nimeshaanza mtihani?
Hapana, ni wiki ijayo.
Kwa wiki hii lazima nisome sana.
Okay. Ila make sure kabla ya kutoka kisha unawasha friji.
Sawa.
Kuna vitu vyangu nimeweka.
Sawa.
Baadaye.
Poa poa.
Dada, hebu subiri kwanza. Sorry. Sorry. Dada samani. Dada samani, kuna jambo muhimu kidogo. Habari yako?
Salama.
Nashukuru kwa kutii wito wangu.
Usijali.
Kama nakufananisha hivi, sijui ndo wewe.
Mimi mbona sikufahamu kabisa.
Hebu tuone. Ulishawahi kusoma chuo cha uhasibu TIA?
Yeah, nilikuwa nasoma hapo.
Okay. Yes, inawezekana ikawa ndo wewe. Nilimpeleka mdogo wangu pale chuo kujiunga. I think nitakuwa nimekuona hapo pia.
Inawezekana, japo nimeshamaliza.
Wow, hongera sana. Kwa hiyo umeshaanza kazi au?
Hapana, bado nafuatilia teaching, zeni nianze kuhangaika na ajira.
Sawa. Okay. If you don't mind, unaweza ukanipa namba yako, maana unajua tena sisi binadamu ndo mwanzo kujuana huu. Chochote kinaweza kikatokea. Yes.
Kweli, lakini sina simu. Nimepoteza juzi tu.
Okay.
Ndo kwanza nataka nikarenew.
Okay, sawa. Hamna shida. Wewe nipe tu hiyo namba. Then ukirenew tunaweza tukawasiliana, unajua.
Okay.
Okay. Mbona kama inaita?
Ndo hivyo. Yaani inaita tu lakini haipokelewi. Ndo maana nataka nikaifunge.
Sawa basi.
Okay.
Asante sana.
Hamna shida.
Jamani! Ukistaajabu ya Musa walai. Alafu toka juzi, yani toka majuzi jamani, naisikia tu simu ikipiga kelele humu ndani. Na simu yenyewe sasa ilivyokuwa nzito. Wewe ulimi wewe, kuna jela kakaangu. Shauri yake. Simu si ya kutumia hatua kubwa ile. Ya kabisa mimi naona kwanza simu ya kutumia labda mimi mfano, hatumia yeye. Kaipata wapi? Mtume wangu. Nalitetea lenyewe. Tatoka fisadi.
Kendi! Kendi! Kendi!
Be.
Kumbe uko huku?
Nilikuwa naangalia angalia akaunti yangu hapa.
Haya, mimi nataka zangu kutoka bwana. Nasema naenda mara moja huko. Naomba simu yangu. Bado naangalia tu hizi picha. Si ndio zile zile tu za siku zote. Hamna hata picha mpya huko. Mbona uko hivyo?
Hapana, niko sawa.
Ina maana lile swala bado tu linakunyima raha mpaka leo?
Ya, kweli.
Unajua mimi nimefikiria. Au bado yuko kule kule bichi nini?
Sidhani. Kwa sababu tumepita sehemu zote na maeneo tulipokuwa, lakini hatujaiona wala kuisikia ikiita. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana bado ipo kule beach.
Na kama kuna mtu ameiokota, huyo mtu atakuwa mjeuri tu. Maana haiwezekani Mpaka leo simu bado yuko hewani.
Yaani mimi hapa unajua nawaza nini? Ni bora nikaifunge kwa ajili ya tahadhari.
Hapo utakuwa umefanya la maana sana. Tena uende sasa hivi. Mimi ninavyotoka na wewe uende. Sasa lile linaweza likatokea. Alafu likaja kutugharimu bure. Si unajua mji umeharibika siku hizi. Haya. Haya bwana. Baadaye usisahau kufunga nini? Kufunga ule mlango wa kule nyuma ule. Maana mimi nimeuacha wazi. Haya.
Alafu Mima, hiyo tabia yako ya kunifuatilia pata kushinda humu ndani. Mima, utarudi kule ambako nimekutoa. Nitakurudisha kule ambako pamekushinda mwanzo.
Jamani, ina maana kumbe mimi sipaswi kuongea chochote hata kama ni
Sikiliza vizuri Mima, sawa? Ukome kunifuatilia. Ukome.
yaani ulimi ananiambia mimi nikome. Yaani jitu unalijua vizuri tena unalifahamu haswa, likipita tu hapa hapa limepita linanuka njaa tu. Sasa unakuja unalitahadharisha kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe, linaona kama unalionea, linaanza mara ho sijui nini si. Sasa shauri yake. Na mimi kama kawaida yangu sikomi, japo kaniambia nikome. Nikiona zangu silielewi, nenda zangu kuwatonya polisi waje nikamatie mbali. Nini kwani faida kuzaliwa watu wawili bwana, afu tusaidiani? Mimi nikome, eti nikome. Yaani mimi namtahadharisha mimi tena ananiambia nikome. Hivyo hivyo. Hapa dawa yake ni kunya kumtonya tu polisi. Jamani polisi kwa kangu mwizi balaa, yani mwizi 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 wa kutupwa.
Umesemaje?
Nani mimi? Aka. Niko najimbia zangu vijimbo hapa, mtoto wa babako na kokota ili dagaa langu.
Shika hii.
Sasa mbona hela yenyewe imezidi kupungua tu? Juzi 4500. Jana 3500. Leo 3000, 3000 kabisa hii 3000. Kesho kutwa sitakuwa 500 hapa. Alafu nikiongea
Mima! Wewe unajua jinsi hela ambavyo inatafutwa? Alafu unafikiri mimi napenda sisi tuishi maisha haya? Ha? Mimi sipendi. Ndio maana natafuta wakati wote ili tukae vizuri. Sawa basi, hii tutatengeneza kwa ajili ya mchana. Jioni mimi nikija, mazingira mengine nitaweka sawa.
hilo ndo ulikuwa umelisahau.
Na uende sasa hivi basi, mimi nataka nifanye vitu vyangu vya haraka niondoke sasa hivi.
Kunifukuza sasa ndo staki. Naenda. Hi, we vipi? Hi?
Ila umbea jamani. Imekuwaje tena? Kendi. Kendi. Abe. Njoo. Njoo haraka.
Kuna nini tena?
Hey, namba yako inanipigia mwenzangu. Hey, we isije kawa tukio. Mimi sitaki mabalaa.
Dada jamani. Wewe si ndio uliyepigiwa, pokea.
Pokea wewe, wewe si ndio mwenye namba.
Hamna bwana dada, pokea isije ikakata.
Halo? Halo?
Hello? Hello? Imekata eti.
Emleta.
Haipatikani tena.
Basi itakuwa kuna mtu anayo. Ila tuendelee kuitafuta mara kwa mara. Huenda tukaipata.
Sidhani kama bado kuna chetu hapa.
Mbona unapenda kuvunjika moyo mdogo wangu? Unavunjika moyo kwa haraka sana. Kwa nini?
Sawa bwana, mimi nipo.
We Kendi. Kendi.
Odi.
Karibu.
Asante saizi.
Sawa.
Kwema, samahani dada yangu. Naomba unisaidie kuniboostia simu yangu maana imekata ghafla. Nakwambia. Poa, asante. Baadaye nitaipata.
Kwa hapo nafikiri kila kitu kiko sawa, au kuna chochote ambacho nimekisahau?
Hapana bro, vyote viko sawa.
Okay. Hii hapa hii. Hiyo utafanya mipango ya umeme, sawa?
Sawa.
Sawa, sio?
Sawa sawa.
Alafu kuna dada mmoja amesoma pale chuoni kwenu pale. Mweupe mweupe hivi. Sio mnene na wala sio mwembamba. Ni kacha fulani hivi.
Kendi.
Jina lake ndo hilo. Hivi anaishi wapi huyo?
Kwa maelezo nayosikiaga anaishi Kijichi. Lakini sasa sijajua anapatikana maeneo gani.
Kijichi. Okay. Basi wewe fanya kama ambavyo nimekuagiza, sawa?
Sawa.
Au sio?
Sawa.
Mambo mengine utanipigia simu.
Lakini bro, kuna lolote kuhusu Kendi?
No. Nilikuwa nakuulizia tu.
Sawa. Sawa, poa.
Baadaye.
Tayari nimeshatoa dada. Asante. Haya. Mwenzangu. Mambo yamekuwa mengi sana. Ken, namba yako inanipigia tena.
Hello? Salama. Mimi nipo Kijichi, kwani wewe uko wapi kakaangu? Hapana, wewe niambie tu nikufuate ulipo. Jamani, lakini sio vizuri hivyo. Mimi ndio inatakiwa nikufuate wewe ulipo. Aya, sawa, kwa kuwa umeamua hivyo, hamna shida. Mimi nipo Kijichi, kwa hiyo wewe njoo, ukifika Kijichi wewe niambie. Njoo mpaka Kijichi. Haya, asante.
Vipi?
Kuna mtu anaye simu yangu amesema ananiletea.
We.
Ehe.
Haya, tusubiri tuone. Ila kama ni kweli, mdogo wangu una bahati sana. Na itabidi unipeleke kwa mganga wako.
Wewe tena.